Hatimaye listi imeweza kutoka baada ya Harmonize kuweza kufanya vizuri sana kupitia platform yake ya YouTube na kupata views nyingi sana kupitia nyimbo yake ya Attitude. Listi imeweza kutoka ya wasanii ambao Tanzania ambao wametizamwa kwa ukubwa hata zaidi. Tunasema kwamba hii ni April ambapo kila mwezi kunakuwa kuna takwimu ambazo zinatolewa ili kuweza kufahamu ni msanii gani ambaye amefanya vizuri kupitia platform yake ya YouTube. Na Harmonize kwa upande ambao aliweza kuachia nyimbo yake ya Attitude, aliweza kufanya vizuri kwa sababu views pia walikuwa ni wengi, na hivyo ikampa nafasi ya yeye kushika namba moja kwenye YouTube huko nchini Tanzania, lakini pia mataifa mbalimbali, akiwa anaendelea kushika namba moja na views zaidi ya 700,000. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikipata comments nyingi sana ni kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize ameamua kuonyesha kwamba anaweza kufanya kazi hata zaidi, na hii imekuwa kubwa hata zaidi kwa sababu inaweza kumfanya Harmonize akazungumziwa hata zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa hii ni listi ambayo imeweza kutolewa ya wanamuziki ambao ni kutokea Tanzania ambao waliweza kutizamwa zaidi YouTube Aprili 2021, na nataka nikusomee kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini kuna wengine wanatamani tuanzie namba 10 mpaka namba 1, lakini kwa nini tusianze tu na namba 10 ili twende kwa taratibu tumtafute namba 1 atakuwa nani. Namba 10 ameshikilia Marioo ambaye ana views zaidi ya milioni 2 ambapo ameweza kutizamwa kwa ukubwa wake. Lakini pia namba 9 ni Ibra kutoka Konde Gang ambaye yeye ana views zaidi ya milioni 2.4, ambapo hawa ni watazamaji ambao wameendelea kumtizama msanii Ibra. Lakini namba 8 ni Lavalava from WCB ambaye yeye ana views milioni 3 kamili. Unaweza ukaelewa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini namba 7 huyu anaitwa ni Zabron Singers. Hawa ni watu wa kwaya kwaya hivi. Ana milioni 3.3 ambapo ameweza kutizamwa Aprili, na ni moja kati ya kitu ambacho pia kimewafanya watu wakasema hey, kumbe kuna wasanii wengine wanafanya vizuri sana. Lakini namba 6 ni Nandy, the African Princess ambaye ana zaidi ya views milioni 3.9. Lakini namba 5 ni Zuchu, mrembo kutoka WCB Wasafi Classic, ambapo ameendelea kuonekana kwamba anafanya vizuri zaidi. Amempiga gepo la mbali sana mwanadada Nandy kwa sababu Zuchu ana zaidi ya milioni 15. Moja kati ya jambo ambalo limewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza na kusema kwamba kwa nini gap limekuwa kubwa sana kwa Zuchu kuweza kumpiga gap lote hili Nandy kwa kupata views milioni 3, yeye huku amepata views milioni 15. Hawa ni jumla ya watazamaji ambao wameendelea kumfuatilia huko kwenye mtandao wa YouTube. Lakini namba 4 ni Mbosso. Mbosso na Zuchu ni washikaji hawa, na Mbosso ameweza kumzidi takribani views milioni 1 ya Zuchu kwa sababu Mbosso yana views milioni 16. Ama kweli dunia ina mambo na haya ndo mambo menyewe. Lakini namba 3, namba 2 na namba 1 nataka unipangie sasa hapo wewe. Namba 3 ni nani? Namba 2 ni nani? Na namba 1 ni nani? Mimi nataka nikwambie namba 3 ana views wangapi, namba 2 ana views wangapi, na namba 1 ana views wangapi. Alafu utaniambia hapa atakuwa ni nani na nani na nani. Namba 3 ana views milioni 17, namba 2 ana views zaidi ya milioni 19 na namba 1 ana views milioni 26. Unaweza ukanitajia hapa ni nani na nani na nani hawa ambao wameweza kujipanga hapa. Bila shaka jibu ni rahisi sana ambalo wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na ukaniambia, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz Simba mara nyingi amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, na ukipita kwenye video zake ambazo amekuwa akizipublish zimekuwa zikitazamwa na watu wengi sana. Lakini pia tunashangaa kumuona hapa Rayvanny akishikilia namba ya pili kwa sababu amekuwa akifanya vizuri pia kutoka WCB. Namba 1, namba 2 zimeweza kushikwa, lakini kutoka Konde Gang HQ Harmonize ameweza kushikilia namba 3 baada ya mkiki mkiki wa hapa na pale. Na hii tunaweza tukasema imekuwa ni hivi hivi. Hii listi imekuwa ikiendelea kudumu kwa mara kadhaa ikionyesha kwamba Harmonize amekuwa akiendelea kushikilia nambari 3 kila takwimu zinapokuwa zikitoka. Sasa sijui hapa katikati kuna nini na Harmonize sijui afanye nini ili aweze kufika kwenye namba 2 au namba 1, kwa sababu namba 1 Ni pamoto sana. Diamond Platnumz akiwa na zaidi ya views milioni 26, Rayvanny 19, Harmonize 17. Nafikiri listi imekaa kwenye mkao wake kwa sababu hawa ni wasanii 10 bora ambao Tanzania wameweza kufanya vizuri sana. Sasa wewe kama una listi yako huko unatuletea msanii wako mwingine, basi huyo atakuwa ni msanii wako mpya kutokea lebo yako na kutoka nchi yako. Lakini kwa sasa hawa ndio wasanii ambao wanatizamwa kwa zaidi huko YouTube na hawa ndio wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Big shout out sana kwa wasanii wote ambao wamepatikana kwenye listi hii na kuorodheshwa na kuonyeshwa kwamba wanafanya kitu kikubwa sana, akiwepo Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Nandy, Zabron Singers, Lavalava, Ibra na Marioo. Wasanii wengi zaidi wametoka kwenye record label WCB. Nafikiri kuna jambo kubwa zaidi kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye record label hiyo ya WCB. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi na kutoa maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo listi hizi zimekuwa zikitolewa, takwimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Mbona sioni?